Na wasichana 10 kutoka wadi ya Tiriko, kaunti ya Baringo, wamenusuriwa baada ya kutoweka makwao ili kuepuka kisu cha ngariba.
Miongoni mwao ni msichana wa miaka 10 aliyeozwa kwa wanaume watatu tofauti.
Wanasema ukistaajabia Musa bila shaka utayaona ya Firauni. Kutana na msichana huyu katika eneo la Tirioko, kaunti ya Baringo, alioza akiwa na miaka 8 tu, na si kwa mwanaume mmoja bali watatu. Na ni vipi haya yalitendeka?
Alikeketwa akiwa msichana mdogo sana, na wakati alikeketwa akapeanwa kwa mume wa kwanza, akaenda kuishi na yeye mwezi 3. Baada ya mwezi 3 akatoroka nyumbani. Kufika nyumbani akachapwa na akapeanwa kwa mume wa pili. Akaenda kuishi na mume wa pili wiki 3. Akatoroka tena nyumbani. Akaenda akachapwa na akapewa kwa mume wa tatu.
Yeye akiwa hana bahati ya kuokolewa mapema dhidi ya kisu hiki cha ngariba, lakini wenzake 10 wakanusuriwa na msamaria mwema Judy Siguton.
So tukaona ni vizuri wasichana waende mbali kidogo na hiyo location yetu ili hiyo kazi iishe. Ili shule ikifunguliwa waende shule wakiwa wazuri wote.
Na katika safari hii Judy amekumbana na changamoto si haba, na sasa anaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kumsaidia, kwani tamaduni za ukeketaji ni jambo linaloenziwa sana na jamii hiyo.
Na nimeona kufanya kazi kibinafsi ni ngumu sana. Ningeomba serikali hasa ya kaunti wakaweze kuchukua jukumu, kwa maana najua wako na uwezo ya kusaidia hao watoto.
Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.